Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa stori zetu? Stori yetu ya leo inaitwa Mrembo Salma na hii ni sehemu ya kwanza. Karibu. Ni Jumapili tulivu sana, majira ya saa 12 jioni, kijana Sky akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa mpenzi wake. Sky hakumwambia mpenzi wake kama naenda jioni ile, alitaka iwe surprise. Baada ya kufika maeneo ya Tabata, alipaki gari mbali kidogo, kisha akatembea huku akitabasamu kabla hajafika eneo lile. Baada ya kufika eneo lile, aliona geti limerudishwa tu, ikawa rahisi kwake kuingia bila kusumbua wenyeji. Sky na Mary ni wapenzi wa muda mrefu, walikutana wakiwa chuoni. Wote walisomea udaktari na kumaliza mwaka mmoja. Sasa wakiwa mwaka mmoja tu tangu waajiriwe, Sky siku ya leo aliamua kumsurprise Mary kwa kumvisha pete ya uchumba na amuombe kumuoa. Aliamua kwenda bila hata ya kumpa taarifa. Baada ya kusukuma geti, Sky alichokiona kwanza hakuamini macho yake. Ilikuwa ghafla sana, hata Mary alishtuka. Ni baada ya kumkuta akiwa na baba mtu mzima wakiwa wamepakatana na huko wakipeana mabusu ya maana. Sky ikambidi asoge karibu kuhakiki anachokiona. Mary, unafanya nini? What are you doing? Ndiyo nini sasa kuingia kwa watu bila hata hodi? Aliuliza huku akionyesha kuchukizwa sana na kile kitendo. Afadhali umekuja kwa muda mwafaka, huyu ndio mme wangu mtarajiwa. Mary aliendelea kumpa habari Sky kana kwamba sio mpenzi wake. Mary, mbona sikuelewi? Ambacho uelewi nini sasa Sky? Mimi na wewe ilikuwa enzi zile za utoto, nao kila mtu ajitafute. Sky alishuka chini na magoti na kushika miguu ya Mary akilia na kuomba msamaha. Mary, kama kuna sehemu nimeteleza mpenzi wangu, naomba unisamehe. Kumbuka tulikotoka. Ona mwenzio nimekuja kukuvesha pete ya uchumba. Tafadhali pokea uchumba wangu. Mimi siwezi chochote bila wewe. Tafadhali nakuomba please. Oya dogo, kwani usikie mwanamke hakutaki? Mwanaume analialia vipi? Hebu nenda usituharibie siku aisee. Hayo yalikuwa ni maneno ya sponsor wa Mary ambaye alikuwa kimya muda mwingi, lakini Sky ndiyo kama alikuwa ametiwa msumali upya. Alizidi kuomba na kulia hapo. Ikabidi mwanaume wa Mary amkokote mpaka nje ya geti na kumsukuma nje. Sky hakujali, alilia kuomba sana msamaha kama yeye ndiye kafumaniwa. Mary alimfuata na kuanza kumtokomeza maneno bila kujali. Wakati yote akiwa akiendelea hapo nje, kuna dada mmoja alikuwa akiangalia hiyo drama mwanzo mwisho. Alimwonea huruma sana Sky. Mwisho Mary alifunga geti na kurudi ndani, lakini Sky hata nguvu za kuinuka pale chini hakuwa nazo. Akiwa kainama anajililia, akahisi kashikwa mkono, akainua uso na kukutana na uso wa mwanadada akiwa na tabasamu. Sky alishikwa mkono na mwanadada ambaye hata hajawahi kumuona wala hamtambui. Dada huyo alikuwa na tabasamu kama hajali hali ya Sky wala machozi yake. Kwa hiyo huwezi kunyenyuka hapo chini mpaka nikubebe au? Dada huyo aliuliza. Sky ndo kama alizinduka sasa alipozama. Wewe nani? Ilibidi aache kulia tena aulize. Unainuka au utabaki unauliza uliza hayo maswali yako? Hebu inuka bwana. Sky akabaki ajui tena ainuke akae au aulize, haelewi huyu ni nani na kwa nini anamuongelesha kama mtu anayemjua sana. Akili yake ikamwambia itakuwa walishakutana mahali ila kamsahau, au aliwahi kumtibu, maana anasaidia watu wengi sana. Ilibidi ainuke pale chini. Yule dada akaita boda. Sky akazidi kushangaa, hata la kusema akakosa. Unaanza kukaa au nikae mimi? Mwanadada akauliza. Tunaenda wapi? Ikabidi Sky aulize. Na kupeleka sehemu ambayo hautalia wala kuhuzunika, na kupeleka mbali na hapa. Unakaa au tuendelee kubishana? Kwa upole hakuwa hata anajua cha kufanya kwa wakati huo. Sky alipanda kwenye pikipiki asijue hata lipi ni lipi wakati huo, lakini akili yake iliacha kufanya kazi Kwa muda, yule dada akamwelekeza boda mitaa ya kwenda na wakafika mitaa ilionekana na uswahilini kidogo. Wakafika kwenye nyumba ya kawaida, dada yule akalipa, akamshika mkono Sky, wakaingia ndani. Sky alikuwa anafuata tu, ajui ni lipi wala lipi na kwa nini anaenda huko. Dada huyu ambaye hata mimi sikumjua ni nani, kwa wakati huu alikuwa na chumba kimoja kapanga uswahilini tu. Chumba chake ndani kipo vizuri, yaani kitanda, sofa za kisasa, TV na kila kitu, alitosha kwa kiasi chake. Alikuwa ni binti wa miaka 26. Karibu, hapa ndo napoweka fuvu langu mwaya. Sky alijikuta anatabasamu, maana huyu dada anaongea kama watu wanaojuana kwa muda mrefu. Kumbe wapi? He, umetabasamu. Haya, nenda kaoge kwanza uje hapa alafu nijitambulishe, usijehisi mimi ni chinja chinja bure, yule dada aliongezea. Sky akaonyeshwa pa kuoga. Bafu lipo nje ya nyumba. He, mbona mjazana hivyo mlangoni sasa napita wapi? Sky ni baada ya kuona wamama wamekaa karibu kabisa na mlango wa bafu, ikabidi aulize. We waluke ruke tu kaoge, watakupisha wenyewe. Hapana siwezi. He, kwa hiyo unataka kulala hivyo hivyo? Basi subiri watoke. Wakiingia kulala, wewe utaenda kuoga. Kwani nalala hapa? Unaogopa au? Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Sky na huyo dada ambaye kiuhalisia alikuwa ni mcheshi sana na mwongeaji kiasi kwamba hata Sky alijikuta anamzoea na kuona kama wanajuana tu. Walipiga sana story mpaka Sky akajikuta anasahau hata yaliyomtokea muda mchache uliopita. Mwanadada alikuwa na story nyingi za mtaani za kuchekesha, mambo ya Uswahilini yote akamhadisia mpaka Sky akapitiwa na usingizi bila hata kwenda kuoga. Mwanadada akamlaza vizuri. Maskini kaka wa watu, handsome mwenyewe, alafu anakataliwa. Dunia ya mapenzi inasikitisha sana. Mapenzi ni ujinga ambao shule yake haijapatikana. Ops, ni ujinga tu, mwanadada alijiongelea huku akimtazama usoni Sky. Wakati huo Sky akiwa kalala hana analojua. Wa kwanza kuamka alikuwa ni binti, akaandaa chai kisha maji akapeleka bafuni, akanunua na mswaki mpya kwa ajili ya mgeni wake, kisha akamwamsha mgeni wake. Sky alipoamka akauliza, hivi nimelala hapa? Ulitaka ukalale wapi? Hebu amka ukaoge tuje kunywa chai. Kwani saa ngapi? Sky akauliza. Saa 3 hii. Oh Mungu wangu, nimechelewa hata kwenda kazini. Hivi ni kwa nini usingeniamsha mapema? Sky alilalamika. Ulinipa taarifa au mimi ni jini najua taarifa zako zote? Binti alimshushua. Sky akatoka aende kuoga. Asubuhi ile wa mama kibao washajazana karibu na mlango wa bafu. Sky aliishia kuguna tu, maana macho ya wote yalitua usoni kwake. Hata kutembea akaanza kujikanyaga, lakini akajikaza mpaka kuingia bafuni. Shosti leo kavusha, wamama wakacheka. Chezea upwiru wewe, na anapojikuta Maria sasa. Mbona leo kaenda kutafuta wa kumkuna? Hayo ni baadhi ya maneno aliyoyasikia akiwa bafuni. Mbona kazi, alibaki anajisemea tu mwenyewe. Aliporudi ndani, ikabidi ampigie simu rafiki yake wa karibu sana ambaye anaitwa Alan kumpa taarifa ya kwamba hatofika kazini siku ya leo. Baada ya chai na stori za hapa na pale, Sky bado alikuwa anajiuliza kwa nini binti huyu alikuwa amekaa pale na kutaka kujua kwa nini Sky alikuwa analia vile. Binti huyo hakugusia kabisa. Hivi haya maisha mnaoishi huku? Sky aliuliza. Yapi? Si hayo wewe unaona sawa kabisa, asubuhi watu wameshaweka vikao tena chooni. Ah. Sky alilalama. Ah, chana nao, kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Sky alimsogelea sana yule dada, akamtazama usoni kisha akamuuliza, unanipenda? Badala ya jibu, dada huyu alicheka sana. Alicheka mpaka Sky akaogopa. Alicheka mpaka akapaliwa. Sasa Sky akabaki anamtazama tu, hajui tena afanye nini. Baada ya kucheka akauliza, Unavyoniangalia mimi ni wa kukupenda wewe? Sasa kwa nini niko hapa? Sky aliuliza. Okay, nataka unitumie nami nikutumie. Sky akatoa macho asielewe ni nini binti huyu alikuwa anamaanisha. Je, binti huyu ni nani na anataka nini kwa Sky? Sky akiwa anajiuliza maswali hayo, binti huyu akacheka tena kisha akamwambia, mimi nataka tuwe rafiki yangu, inatosha. Sikujui nijui, lakini hali ambayo nilikuwa nayo pale jana haikunipendeza. Usingeweza kuinuka pale, labda sijui ungekaa pale mpaka saa ngapi. Niliwahi kupitia hali kama ile. Niliona dunia sio yangu, mapenzi sio yangu, pumzi zilikaribia kunikata. Ile siku nilivyokuona palikuwa na giza na nilikaa sehemu ile mpaka nilipokuja kuzinduka mwenyewe. Hakuna alionishika mkono wala kuniinua. Nilipokuona wewe niliamini mapenzi hayana mwenyewe wala jinsia. Nilikumbuka siku yalivyonikuta mimi. Nilikataliwa mbele ya watu, kila mtu alishuhudia machozi na kilio changu, lakini hakuna aliyejali hivyo. Sikutaka wewe upitie hali kama ile ambayo nilikuwa nimeipitia. Nilikuja kukushika mkono utoke pale. Nilitamani kuinuliwa, lakini hakuna aliyeniinua. Mie nilihisi wewe pia unataka kuinuliwa pale, na ndio maana nilikuja kukuinua pale chini. Au nilifanya kosa? Dada huyu aliongea huku machozi yakimtoka, akionyesha kabisa yalishamkuta kama ya Sky. Pia Sky alimkumbatia bila ya kusema kitu. Unaitwa nani? Sky alimuuliza binti huyo. Binti alijibu, naitwa Salma. Salma ni binti wa miaka 26, anaishi mwenyewe. Salma ni binti mchakalikaji, mjasiriamali, wengi huita mpambanaji. Anajishughulisha na biashara ndogondogo za ujasiriamali, hutengeneza vitu vya asili na kuuza, lakini pia huuza bidhaa zake online pamoja na nguo za wadada, viatu na kadhalika. Anaishi mwenyewe, hana boyfriend baada ya kuachana na boyfriend wake mwaka mmoja uliopita. Elimu yake ni kidato cha 4, hana mtoto na wala hajawahi kuolewa. Ndiyo kwanza akakutana na mkaka ambaye hamjui, ila tu kaamua kumsaidia kwa sababu tukio lililompata yeye pia lishamkuta, na akaamua kuachana kabisa na mapenzi, akajikita katika biashara zake na sasa anaendesha maisha yake. Salma ni mwanamke asiye na matatizo na mtu na yupo bize na maisha yake kuliko ya mtu. Mtaani wanasema anaringa sana, hana muda na wanaume, wala hajali chochote wala kuwaza chochote kuhusu mapenzi. Sasa kakutana na Sky ambaye ana kidonda kibichi kabisa kutoka kwa mpenzi wake Mary. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kujuana Sky na Salma. Mimi naitwa Sky, asante sana kwa jana, kwa maana masaa machache nimekaa na wewe nimesahau. Hakika nimepata nafuu sana. Nasema asante. Nitakuwa rafiki yako leo na kila siku Salma. Umekuwa shujaa wangu wa kipekee. Mary nampenda na nilimpenda siku zote. Sijui kakumbwa na nini. Kama mahitaji nilimpa kiasi changu chote, mapenzi yangu yote nilimpa yeye. Sky alijieleza kwa Salma. Mpe muda, atakaa sawa na imani atarudi kwako tu, mpe muda. Salma ilibidi tu ampe tumaini jipya la kumpata Mary. No, simuhitaji tena, inatosha. Sky aliongea kwa uchungu sana. Da! Sky aliinuka kwa hamaki sana. Vipi gari yangu? Hapo sasa Sky akili ilikaa sawa na akakumbuka gari alipaki mtaa wa nyuma kabla ya kufika kwa Mary. Oh, mbona sikuona gari pale maeneo yale? Salma akamwambia, yeah, nilipaki kule maeneo ya bar. Inabidi uifate. Salma akampa wazo. Hapana, siwezi kurudi kule. Vipi, unamwogopa bado yule mwanamke? Salma alimuuliza Sky. Hapana, sitaki kuonana naye, labda kazini tutakutana. Ni ngumu sana kwako kuonana naye, unaonesha bado una hisia naye na mnafanya kazi sehemu moja. Hiyo pia itakuwa ngumu sana kwako eh? Kama gari huwezi kufata kwa kuogopa kuonana naye, basi kazi acha, Salma akamwambia Sky. Na Sky akafikiria ni kweli, kama atashindwa kufata gari vipi kazini, na bado wapo hospitali moja.
Hapo ilibidi tu ainuke kishingo upande. Salma akamwambia, tutaenda wote, wala usijali Sky. Usijali, nitakulinda kakaangu mzuri. Basi wakacheka, kisha safari ikaanza kulifuata gari. Walifika alipoliacha gari, lakini wala hawakuonana na Mary. Sky alikumbuka tukio la jana na akainamia usukani. Salma akamshika kichwa na kumlaza kifuani kwake, akamwambia, naomba ulie hapa, lia kama unataka kulia. Sky akalia, akalia, kisha akatoa ile pete, maana ilikataliwa. Aliiweka kwenye dashboard na safari ya kurudi kwa Salma ikaanza. Walipiga stori njia nzima. Salma akamwomba alale pia kwake, kesho ataenda kazini. Sky alikubali. Asubuhi na mapema Sky anaamshwa na Salma. Amka kaoge, ukirudi unywe chai kisha uende kazini. Ah, oh, sijali, chai nitakunywa huko kazini. Chai lazima, unaamka au tunaendelea kubishana? Sky akacheka kwa mikwala ya Salma. Ukweli alijikuta anamzoea sana kuliko kawaida. Alioga kisha akaja kunywa chai. Mi naenda, karibu tena, Salma akajibu. Sky wakati anafika kazini alipaki gari. Alipoingia kwenye lifti alimkuta Mary na shoga yake. Hata nguo hajabadili. Kweli nimemvuruga, Mary alijisemea kimoyomoyo, lakini Sky alipoingia alimsalimia. Habari ya asubuhi. Mary alibinua midomo tu, hakuitikia. Akaitikia mwenzake ambaye pia ni mfanyakazi hapo. Siku ikaanza, kila mtu alishika majukumu yake. Sky alipopata muda alimpa stori nzima Alan. Alan alisikitika sana na kumpa pole nyingi. Kwa hiyo una mpango wa kurudiana naye au? Alan alimuuliza Sky. Ah, hapana, mi mapenzi hapana, sitaki mzee. Sky akajibu na kikafuata kicheko. Niliona asubuhi kaletwa na huyo mshua wake, Alan aliongezea. Achana naye mwanangu, tusimpe ya time mzee. Sky ikabidi abadili mada kabisa. Stori ziliisha na kila mtu aliendelea na majukumu yake. Muda wa lunch ulipofika, Alan alimfuata Sky ofisini kwake waende wakapate chakula kantini, ambalo ni eneo maalum wafanyakazi wa hospitali pekee ndio hupata chakula chao. Sky baada tu ya kufika eneo lile la chakula, Sky alisikia kaitwa kwa sauti kabisa. Alipogeuka akamwona Salma akiwa kashikilia mfuko mkononi. Alitabasamu baada ya kumwona, maana hakutegemea wala kufikiria kumwona pale. Wakati huo Mary na wafanyakazi wengine wakiwa eneo hilo hilo wakipata chakula. Nani huyo? Alan aliuliza. She is, Sky alijibu kifupi. Wakati huo Salma alikuwa amesogea walipo, huku akiwa na tabasamu kama lote. Hey baby, miss you, Salma aliongea huku akimkumbatia Sky. Me too love, Sky alijibu na kumpiga busu la maana. Alan ikabidi acheke tu. Hapo Mary akiwapiga jicho la chini chini. Malaya huyu, ina maana alikuwa ananichiti, alafu anajiliza eti nakupenda nakupenda, yaani wanaume. Mary alilalama moyoni mwake. Hey she mambo, Alan ikabidi awashtue walipokumbatiana. Oh, poa, habari za mchana Shem. Salma alimchangamkia Alan kana kwamba aliwahi kumwona ama wanajuana. Alan ni mnafiki huyu, si ndo alikuwa ananiambia kila siku Sky hana mwanamke zaidi yangu, eti ananipenda. Mary alijilalamikia moyoni na kuishia kujiona mjinga tu. Nimekupikia lunch mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nataka ule chakula changu cha mikono yangu, sultani wangu. Salma aliongea kwa mandeko na sauti ya mwisho kabisa. That's why nakupenda sana. Sky alipigilia msumari hapo. Salma akatoa chakula hapo, ugali sato na mboga za majani. Wow, ulijuaje napenda ugali samaki? Alan aliongea huku anasogea. Hii haikuhusu baba, huo ni ugali mdogo, hebu kale huko.
Sky aliongea huku kamshika mkono Alan. Walicheka kisha Alan akafuata chakula chake. Salma aliinuka na kuanza kumkanda na kumchua mishipa ya kichwa Sky wakati anakula. Vipi kichwa baby, hakiumi? Pole, najua unachoka na hii kazi yako. Pole sana, Salma aliongea. Asante mami, Sky aliongea. Unavyofanya hivyo naona kabisa mishipa inaachia, inakuwa huru na feel free sana, aliongezea Sky. Rafiki yake Mary alimuuliza Mary baada ya kuinuka na kuacha chakula na ikiwa hajala kabisa. Aliinuka kwa hasira na kujibu kisha akarudi ofisini kwake. Sky, Alan na Salma waliendelea kula na stori kama zote. Alan alijikuta anamkubali Salma kwa ucheshi wake, na huu ndio ikawa mwanzo wa Alan kumjua Salma. Muda wa lunch ulivyoisha, Salma akamwaga Sky na Alan kisha akaondoka zake. Sky akabaki tu anacheka, maana kufikiria kama Salma atakuja pale na kufanya visa vile. Salma alitoka huku akitabasamu. Ops, nimelikomesha du, alicheka na kupanda boda akatimka zake. Salma aliamua kuja kazini kwa Sky kwa sababu alihisi Sky anaweza kuwa mnyonge kwa kuwa karibu na Mary. Ndio maana aliamua kwenda kumtoa upweke na kumkomesha Mary ajione si lolote. Ndio maana akaamua kuact kama vile ni wapenzi na Sky, na hilo lilifanikiwa na kufanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, maana walimvuruga akili Mary na kumharibia siku kabisa. Sky akiwa zake ofisini akiendelea na majukumu yake, aliingia Mary bila hata hodi. Malaya mkubwa wewe, muongo, mnafiki, kumbe kweli sikukosea kuachana na wewe. Unakuja unalialia eti oh, nataka nikuvishe pete na kupenda Mary, kumbe una vimwanamke vyako kibao na hata rafiki zako wanavijua. Sky alimtazama Mary kisha akamwambia, mimi na wewe tulishamalizana ile siku. Sidhani kama natakiwa kujieleza tena kwako. Sky aliongea akiwa anaendelea kuandika andika, aliacha kabisa kumtazama. Next time njoo humu kama unahitaji huduma yangu. Mambo ya mahusiano sitaki tena, sawa? Hapo sasa Sky alimtazama na kumkazia uso kabisa. Mary hakuamini huyu mtu aliyekuwa anamwendesha tangu akiwa chuo alikuwa analilia penzi lake enzi na enzi. Leo kirahisi tu hivyo anampiga biti. Sawa, ninatoka, ila hakikisha hauji kunililialilia tena, sawa? Utaijutia hii siku. Mary alimchimba mkwala Sky, na akiwa anajua kwa hakika Sky bado anampenda, hivyo sio rahisi kumwacha. Sky hakujibu chochote, aliendelea na kazi. Mida ya kazi imeisha, Sky na Alan wanaenda kwenye parking. Mbele yao walikuwa Mary na wenzie, ila walikuwa wameachana mita chache. Oya mzee, vipi? Yule demu ndo chimbo jipya nini? Ukuniambia mzee, uliniambia kakusaidia tu. Ah, ni mshikaji tu. Sema ananifurahisha, ila hakuna chochote kati yetu. Mimi mapenzi siyahitaji, Sky alijibu. Unamaanisha bado unampenda Mary? Alan aliuliza. Baby. Oho, haya mpenzi wako huyo, Alan alimwambia Sky kwa sauti kiasi kwamba Mary alisikia, naye alikusudia kumuumiza kabisa. Walisogea mpaka alipo Salma, alikuwa akiwasubiri pale parking. Mary alimkata jicho Salma kisha akasonya. Salma wala hakujali, alimkumbatia Sky na kumchapa busu. Nilikuwa kwenye pita pita zangu, nikaona bora nikufuate muda wa kutoka kazini huu baby, Salma akamwambia Sky. Asante kwa kunijali yani. Sky alimkumbatia vizuri. Waliingia kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani ikaanza. Hapo Sky alianza kucheka na kumuuliza Salma aliwaza nini kufanya vile. Ah, niliona tu siku yako itakuwa ndefu sana leo. Ni siku ya kwanza kazini tangu wachike. Nikaona sio mbaya nije nikupe kampani yangu. Asante sana Salma, kwa ajili yako nimepona. Hata mimi nashangaa sana why imekuwa haraka hivi kupona. Nilikuwa siwezi kuishi bila yule mwanamke, lakini sasa hivi naona kama nimetua mzigo mzito sana wenye kila aina ya uchafu. Asante sana Salma.
Sky aliongea akionyesha nia ya dhati kabisa kutoka moyoni. Kama usingetokea pale ile siku, labda leo ningekuwa marehemu au hata majeruhi, labda ningekufa kwa ajali au hata sumu. Salma ameniokoa pakubwa sana. Nipeleke home, kuna ishu ya muhimu sana natakiwa nikaifanye, Salma alimwambia Sky. Baada ya kufika nyumbani kwa Salma, Salma alimtaka Sky abaki kwa ajili ya chakula cha usiku kisha aende kwake. Sawa, kwa ajili yako nitabaki, Sky alimjibu Salma huku akiwa na tabasamu bashasha. Boyfriend wako yuko wapi? Hilo lilikuwa ni swali la Sky baada ya kula akimuuliza Salma. Baada ya kushiba ndo namkumbuka kama nina boyfriend eh? Salma alijibu na kufanya wote wacheke. Nilisikia pale wanasema umenivusha eti. Wasije wakaenda kumwambia mpenzi wako, nitakuletea shida. Sky alimwambia Salma, achana nao, kodi nalipa mwenyewe, hivyo naamua ni nini nifanye na nani aingie kwangu. You are my brother, unaogopa nini? Sky alibaki kimya baada ya kuambiwa hivyo na Salma. Hatimaye aliaga na kusepa. Salma akabaki kwake peke yake. Siku iliyofuata Sky akiwa kazini ofisini kwake, alifuata na marafiki zake wanne na watano akiwa ni Alan. Oya, muda wa lunch mzee, kazi zipo tu. Mmoja wao alimshtua Sky. Twenzetu. Wakiwa wametoka kwenda eneo la chakula, mara ghafla Sky alizibwa jicho na akasikia sauti, otea. Alan akamwambia Sky, nasikia harufu nzuri sana. Muda huo Mary anafika eneo la chakula na anakuta moment hiyo. Sawa, harufu nzuri ya nani? Mark, mmoja wa rafiki wa Sky, alikazia. My soulmate, Sky aliongea huko akimpapasa uso kwa nyuma. Wow. Yes, alikuwa ni Salma na visa vyake. Alifika tena leo kazini kwa Sky na chakula mkononi na alimziba macho kama sehemu ya michezo tu. Baada ya Sky kusema hivyo, alimbusu kwanza, ndiyo anaachia macho yake tena akambusu. Washikaji sasa wote wakapiga makofi ya nguvu. Habari zenu, Salma aliwasalimia. Poa Shem, karibu, waliitikia kwa pamoja. Bibi, nimekuletea msosi hapa, nimeona utakuwa tu na njaa, hivyo nikapika nikaleta. Salma aliongea kwa madeko na kujibebisha kama kote. Walikula huku stori za hapa na pale zikiendelea. Kila alipokuja Salma alikuwa ni furaha sana. Sky alijikuta muda mwingi anatamani kubaki na Salma. Hata alipoondoka alimmisi sana. Hiyo ikawa tabia ya Salma kumpelekea chakula cha mchana na jioni, kumfuata Sky kila siku. He, umefika mapema sana leo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Sky baada ya kumkuta Salma eneo la chakula akimsubiri. Yeah, nimehisi utakuwa na njaa, that's why, Salma alijibu akiwa anamkumbatia. Fumba macho, Salma alimwambia Sky baada ya kumaliza kula. Sky hakuwa mbishi na baada ya kufumbua macho, Salma alitoa saa na kumvisha mkononi. Haina gharama sana, lakini nimeinunua kutoka ndani ya moyo wangu ili iwe nawe wakati sipo. Usijihisi mpweke sana, ongea na hii wakati mimi sipo, nitakusikia. Salma alimkumbatia Sky na kumwambia hivyo. Basi kiasi kwamba watu waliokuwa pembeni walipiga makofi na kumpongeza Sky kwa upendo wa agape anaupokea kutoka kwa Salma. Da, natamani kupendwa hivyo mzee. Mmoja alilopoka na kufanya wote wacheke. Hiyo ikamfanya Mary kuinuka na kuondoka eneo hilo. Kesho ni weekend, utakuwa na muda tutoke? Sky alimuuliza Salma muda wa kurudi nyumbani. Nakosaje wakati kesho ndo inafunga wiki tangu tujuane? Wote walicheka. Ilikuwa ni weekend tulivu na yenye raha zote. Weekend ya kwanza tangu Sky akutane na Salma. Weekend ya kwanza tangu waanzishe urafiki wao. Siku hiyo walionekana wenye furaha sana. Kila mmoja alienjoy kwenye fukwe za Bahari Beach, ambayo ni beach maarufu sana Katika mji wa Dar es Salaam, wakicheka na kufurahi. Yaani leo imekuwa siku yangu nzuri sana, siku maalum, Sky alimwambia Salma. Mi pia sijawahi kuwa na moment tamu kama hii. Asante sana kwa kampani yako, kwani umenipa uhai na furaha ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu sana, Salma alijibu akiwa kalala kwenye miguu ya Sky. Hebu tulia hivyo hivyo, fumba macho, kuna mdudu hapa yuko usoni kwako, nataka nimtoe, Sky alimwambia Salma. Uwi mama! Salma alipiga kelele na kuruka huku akipangusa uso wake kwa nguvu. Nakutania bana, kumbe muoga hivyo, muone mkubwa wa bure, Sky alimwambia Salma huku akimzomea. Salma akazoa michanga na kumtupia Sky. Sky akakwepa, akazoa tena, Sky akakwepa na kukimbia. Salma akaanza kumkimbiza huku akimtupia mchanga. Walikimbizana wakawa na furaha na kucheka. Salma alivyochoka akalala chini na kisha Sky akalala pembeni yake. Nimekudaba, Salma alisema. Wakacheka na kuendeleza michezo yao. Leo twende hata ukapajue ninapoishi, Sky alimwambia Salma. Oh, at least hata leo umekumbuka kwamba una kwako ambako mimi sipajui. Unalala kabisa? Hapana, nitalala siku nyingine tafadhali. Aha, ni wewe tu ndo refa huu mchezo. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Sky na Salma wakiwa njiani kuelekea kwa Sky, ambapo Salma hapajui wala hajawahi kufika. Safari ilienda kuishia Mbezi Beach, maeneo ya Afrikana, kwenye nyumba moja kubwa ambayo ilikuwa ni tulivu sana. Alibonyeza remote kisha geti likafunguka, wakaingia ndani. Unaishi peke yako? Salma aliuliza. Yeah, niko peke yangu. Nyumba kubwa hivi waogopi? Mi mwanaume wewe. Waliongea mengi, wakapika wakala. Salma akaomba kuondoka, atarudi siku nyingine, na Sky alimpeleka mpaka kwake. Wakaagana kwa kuwa usiku ulikuwa mwingi, hivyo Sky hakukaa sana, akarudi kwake Mbezi Beach. Asubuhi Sky akiwa anaingia ofisini kwake akamkuta Mary. Mary anapiga magoti mbele ya Sky akiwa analia sana. Sky mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kipenzi changu. Nilifanya vile ili nikulinde mbele ya yule mtu. Kama ningekuchagua wewe nikamwacha yule, basi angekufanya kitu kibaya sana. Naomba turudi kama zamani Sky. Nimeachana na yule mtu na nimeona bora nirudi kwako. Sky, wewe ndo kila kitu kwangu. Ilikuwa tamaa tu Sky wangu, please forgive me. Mary aliendelea kuomba. Sky aliinama na kumwinua Mary bila kusema neno. Tafadhali Sky wangu, nipe nafasi nyingine, na hapa sitafanya tena makosa. Mimi na wewe hatujafika tulikopanga kufika. Sky alimuinua taratibu, akamshika mkono, kisha akafungua mlango na kumtoa nje bila kutoa neno. Mary alisimama mlangoni akiomba msamaha na huruma ya Sky, lakini Sky hakuwa yule wa kila siku ambaye kamzoea. Huyu alikuwa ni Sky mpya kabisa. Alifunga kabisa mlango na kuhitaji kelele yoyote, akimwacha Mary kasimama mlangoni. Salma, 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 why Salma? Sky alijisemea kana kwamba hakumbuki kuhusu Mary ambaye katoka hapo hapo dakika mbili tu. Alitoa simu yake akaingia kwenye majina. Hapo akakumbuka kitu. Oh shit, sina hata namba yake. Hivi niko serious kweli? Dah, akacheka peke yake. Aliendelea na kazi zake na wala hakufikiria kuhusu Mary na maneno yake. Oya hauli mzee, Sky alishtuliwa na Alan wakiwa maeneo ya chakula, lakini Sky hakuagiza chochote. Alionekana kuwa anaangalia sana eneo la kuingilia pale, lakini hakuwa na tumaini kama anayemsubiri anaweza tokea kwa wakati huo. Ana shida gani? Kwa hiyo leo hatokuja au anahisi nimepona? Sky aliongea kimoyomoyo. Vipi, unamsubiri Shem nini? Leo haji, Kula utashinda njaa mzee, Alan alijazia. Muda wa lunch uliisha, Sky hakula chakula chochote na Salma hakuleta chakula. Siku iliisha, muda wa kutoka Sky akaenda moja kwa moja katika nyumba ya Salma. Hivi anajua nimepona au? Yaani wiki moja tu mgonjwa apone? Ah, Salma, hauko serious wewe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sky wakati akielekea nyumbani kwa Salma akiwa na hamu ya kumuona. Baada ya kufika alikuta pako kimya na mlango umefungwa kama kawaida, wamama wamejazana. Hawa ina maana wao ni asubuhi mpaka usiku wanakaa hapo hapo tu, Sky alijiuliza kisha akasalimia. Samahani, namuuliza Salma, naona mlango umefungwa. Sky aliuliza. Hayupo, aliondoka jana usiku sana, mama mmoja akajibu. Atakuwa kaenda wapi? Sisi tunajuaje? Sky alijibiwa. Basi naomba mnisaidie namba yake ya simu. Yaani we buzi lake hujui alipo na namba yake ya simu huna. Usitake nicheke mie. Sky aliishia kuguna bila hata kuaga, akaondoka zake. Alipofika nyumbani, Sky alimkuta mwanamke akiwa nje. Oh, afadhali, alisema mwanamke huyo ni kwamba alikuwa akimsubiri Sky. Umetoka kazini muda mrefu, lakini pia umekawia kufika nyumbani. Vipi, kwema? Aliongezea mwanamke huyo. Ah, kuna sehemu nilipitia sister, alijibu Sky, ikionyesha kuwa huyo ni dada yake. Umesubiri sana eh? Nisamee dadangu, Sky aliongezea wakati wanaingia ndani. Karibu, Sky alijazia. Asante sana, ila mimi hata sio mkaaji. Kilichonileta hapa ni kuhusu Mary. Umemfanya nini? Mmeshindwa kuiongea kabisa na mwenzio Sky. Sky alikunja sura kuonyesha kachukia kabisa, na hata dada yake aliliona hilo. Je, ni nini ambacho kitaendelea hapo? Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa stori yetu nzuri ya Mrembo Salma. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika sehemu ya pili. Kwa heri na wakati mwema.